Karibu kwenye mjadala kama kawaida, niko na Uncle Jim Mchambuzi, lakini wa Afrika Mwenye na hapa tunakuletea mada hii bwana, inahusu wanasiasa ambao anaweza akikwambia bana, sasa ni saa 2 usiku, amka toka nje, angalia saa ngapi. Hii mada inakuja baada ya kauli ambazo zinakinzana za mwanasiasa na aliyekuwa mbunge, wanasema mbunge wa COVID, huyu sio mwingine ni Esther Bulaya.
Mm.
Nadhani tutapata kumsikiliza kwanza, alafu tutaendelea.
Mimi hakika kabla hujamsikiliza Esther, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuwaamini wanasiasa.
Mm, mm, mm. Kwa nini?
Yaani wanasiasa kwangu mimi ni watu ambao siwaamini, na huwa nasema mtu atakayekuja kuniambia mwanasiasa anapokuwa kwenye nafasi kwamba ya uongozi kwamba yuko kwenye nafasi ya utumishi, sitomkubalia kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku mpaka kukuche kukuche na kukuche tena, kwa sababu wanasiasa ni watu ambao anaweza kaongea leo hiki na akaapa kabisa, alafu kesho unashangaa kile kitu ameachana nacho. Na hii imetokana na kauli kama hizi. Bulaya bwana, kipindi hicho aliwahi kuapa kabisa kwamba yeye hawezi kuondoka kwenye chama alichokuwepo, lakini sasa tunaona leo anasema bwana sehemu ndo Barcelona na Barcelona ni
Ile ya Messi
alitolea mfano mingi. Hebu tumsikilize.
ya Madrid.
Tumsikilize.
Hatuna chama kingine, sisi ni Chadema na tutaendelea kuwa wanachadema, na chama hiki tunakipenda na tumekipigania na tutakipigania
Kwa hiyo hata uchaguzi mkuu ujao ninyi mtakuwa ndani ya Chadema,
kwa sababu ya ndio chama chetu, lazima tuwe Chadema. Che, hakuna chama kingine. Esther Bulaya anasema ni Chadema damu na hana pa kwenda.
ikiwa tofauti na hiki unachokisema leo, ikiwa tofauti, ikitokea ikawa tofauti,
Haiwezi kuwa tofauti, haiwezi kuwa, haiwezi kutokea,
haiwezi kutokea ukawa nje ya Chadema mpaka 2025.
haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Kwa hiyo maisha yako yote utakuwa ndani ya Chadema.
Nakwambia mara tano, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Chadema damu, chama la watu. Chama cha Mapinduzi ndiyo Barcelona ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimerudisha usajili kwa wachezaji wake wa Barcelona ambao waliwatuma kwa mkopo kwenye timu ya Leicester City.
Tutaona sasa nani?
Anaamini nilishakwambia mwanzoni kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuwaamini wanasiasa.
Na mimi binafsi naweza nikawa tofauti. Huyo bwana anatumia haki yake. Huyo anacheza na unajua siasa, kuna watu wanasema ni siasa ni sayansi.
Mm.
Hasa huyo anatumia sayansi ya siasa kwamba ile sayansi anatafuta namna ya kuifanya, anacheza na muda pia na saikolojia kwamba nikienda huku hivi, na pia anacheza na nafasi na
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe unakubaliana kwamba siasa ni uongo.
siasa. Hapana, siasa sio uongo, ila wanasiasa waongo.
Siasa sio uongo.
Siasa sio uongo, ila wanasiasa ni waongo.
Sasa kama hii imekaaje? Yaani mfano mtu anaapa mara tano, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi.
Yaani siasa iko sawa, ila wanasiasa ndio waongo. Sasa huyo ni kama Yuda.
Lakini sasa Mwafrika, hebu tuangalie kitu kimoja sawa.
Eh, eh,
Mimi naamini hivi, kwa nini kusiwe na mfumo wa wananchi kuwekeana mikataba na viongozi kwamba bwana, unataka uwe mbunge, tusaini mkataba,
mm. Hawezi kukubali.
tunahitaji moja mbili tatu, ukishindwa kufanya tunakuwajibisha. Wewe unataka kuwa diwani, tunataka moja mbili tatu ufanye kwa mkataba kabisa wa kuandikishana. Kama ukishindwa tunakuadhibu. Hii inaweza ikanyosha haya mambo ya watu kuwa na uongo uongo, tenga tenga nyingi.
Angoje kama hatujafika kujiuliza wanaotunga sheria ni nani?
Ni wabunge.
Na watakao kubali kutungiwa sheria ya kuweka mkataba ni nani?
Sasa hiyo ni katika kila eneo la kiongozi ambapo anawania.
Anaweza akakubali, alafu baadaye anasema mnatumia sheria ipi?
Mm. Sasa
Kifungu gani?
mkataba huo, sheria ambazo zinazohusu mikataba ziko wazi kwamba mkishaandikishiana hiyo tayari ipo kisheria.
Sawa, wao wanaenda kwenye sheria zingine. Mfano kuna hawa wabunge kama wewe Esther Bulaya.
Mm.
Chama chao Chadema kiliwakataa. Unakumbuka?
Sahihi. Na wakati anafanyia interview naamini nilikuwa kipindi hicho.
Si waliwakataa, lakini bado wakabaki kuwa bungeni na bado wakasema tunawapambania nani? Wananchi. Wewe nadhani kama ukiongea mkataba mtu anasema sawa, anajua mimi najua kwa kuwakamatia. Akishaingia kwenye hiyo muhimili pale bungeni tayari anakuwa na kinga nyingine ambayo wewe huwezi kumgusa.
Sasa
Mwanasiasa bwana anaweza akaja leo na baiskeli anakuomba kura, alafu kesho kutwa anapanda V8, huwezi kumpata lolote, anakusumbua kwenye madirisha na kukupungia mkono.
inatakiwa tufanyeje? Sasa kwa hali kama hii tufanyeje ili wanasiasa sasa wafanye matakwa ya wananchi?
Mimi nadhani cha kufanya kwanza kwa upande wangu sasa, sisi wananchi, wale wananchi wote kuanza kuacha kuchagua pesa na rushwa na vitu vidogo vidogo. Maana tushaona kwa clip watu wanasema nimeahidi nguo, sijui t-shirt ni moja, sijui waache.
Nimeleta. Tunaona kuna wajumbe walipewa pesa wakarudisha baadhi ya maeneo.
Kiongozi achaguliwi ili akupe nguo au akupe wewe gari. Kiongozi anachaguliwa ili kwa sababu nyinyi mna vitu ambavyo mnavihitaji kama jamii kiujumla. Sasa kinachotokea hapa, wengi sisi tunachagua, nimepewa 5,000, nimepewa t-shirt, kofia, nimesaidiwa simu mwanangu kaenda shule. Sasa kuna mtu kama kaninyima labda kazi au kufanya na au sisi kumfanyia leo kuninyima. Lakini huyu nimeomba kuku kanipa shilingi ngapi? Kwa hiyo sasa cha kufanyika tuache kuchagua watu kwa vitu vyao, kwa pesa zao au kwa fadhila zao. Tuwachague watu sahihi. Mtu anaweza kawa mbaya kweli kwenye jamii fulani, lakini mtu ambaye akienda kule anaweza akawasemea, anawasikiliza nini wananchi. Unajua kuna viongozi anaweza asiwasikilize. Ndio nikamchagua mtu. Unajua kusikia mtu ameenda bungeni amekaa mwaka mzima hajakuja Nairobi siku ya kuomba kura.
Mambo. Lakini mfika sasa hapo kuna kitu mmekizungumzia cha kwamba watu wanachagua watu wenye pesa. Ni kweli hata vijiweni unakuta wanasema fulani anamshinda fulani kwa sababu anamshinda pesa,
Na wanasema basi ile amshinda lazima aongeze.
aongeze pesa. Hivi kwa utafiti niliofanya mdogo, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi 2025. Mtu kama amechaguliwa kwa pesa, manake 2026 na 27 atakuwa anarudisha pesa yake, hatakuwa kiongozi, hataongoza, manake anarudisha pesa alizotumia kwenye uchaguzi.
Sasa yaani
2028 atafanya kazi na atachakarika kwelikweli, lakini 2029 na 2030 yenyewe atatumia nguvu kubwa kutafuta pesa pia kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi mwingine, kwa sababu Mwafrika, moja kati ya kitu ambacho ukitaka kujua, ndio hiyo nilisema, ukiniambia uongozi ni utumishi, bado nitakukatalia. Ukitaka kuamini hilo, jaribu kugusa, yaani muonekane tu kama mnatia nia, sawa, uonekane kama unataka kiti cha mtu fulani kukigombea, tayari unakuwa adui, unakuwa adui.
Alafu sio kitu cha mtu fulani. Sema ni vile umenyenyekea mtu. Kuna watu wanaenda bungeni kwa mfano.
Ndio maana nikasema sasa inakuwaje utumishi wakati mimi nikionyesha nia ya kutia nia ya kugombea kiti chako, wewe hutaki kuondolewa, tunakuwa maadui.
Mnakuwa maadui. Hapo kuna ulaji. Ukiona watu wanaanza kutia nguvu. Yaani kuna unajua utumishi upo kwenye maneno. Lakini kuna unaponiambia mbunge ni mtumishi, mimi nitakuwa ni mtumishi wa umma, lakini mtumishi wa umma anayenufaika zaidi.
Mimi kwenye kipindi hiki ukiniuliza mwanasiasa wangu mpendwa, nitakwambia hayati Deo Philip Nchomba. Yule alikuwa kiongozi. Kama ukifuatilia, yaani ukiniambia kiongozi aliyekuwa mtumishi, nitakwambia yule, kwa sababu alikuwa ni mbunge wa CCM, lakini hata vyama vya upinzani walikuwa wakiongea hadharani kwamba akiwepo huyu hatuna nia ya kuweka kiongozi wa upinzani, kwa sababu anayafanya yale ambayo walikuwa wanayahitaji watu wa Ludewa. Kwa hiyo kiukweli tunahitaji wanasiasa watumishi, yaani wakikalia nafasi wanakuwa ni watumishi, sio wanasiasa ambao wameingia kwa fedha alafu mwisho wa siku miaka miwili anarudisha fedha yake, mwaka mmoja wa kazi, miaka miwili ya kutafuta kazi, ya kutafuta pesa kwa ajili ya kurudi kwenye kiti chake.
Mambo mengine hayo. Ngoja tunataka kumalizia.
Mimi nimemaliza, lakini kama cha kumalizia tumesema siwaamini wanasiasa.
Ngoja kumaliza kwamba naamini wanasiasa.
Siwaamini wanasiasa.
Mimi ninaamini siasa Ninaamini siasa, maana hata wewe alishasema siasa inaweza ikaamua wewe kesho sabuni ununue shilingi ngapi na hivyo ununue shilingi ngapi.
Siasa ni maisha yetu ya kila siku, ila
Na siasa sio mbaya, ila kuna baadhi ya wanasiasa ndio wabaya. Siasa sio uongo, ila kuna wanasiasa baadhi ni waovu.
Siasa huwezi kuikwepa, siasa huwezi kuikwepa, ila tatizo liko kwa wanasiasa.
Kuliko eh, eh,
Yaani hawa ambao wanasimama kwenye nafasi za kisiasa ndio wanafanya hata watu waichukie siasa, lakini wanaichukia.
Na tatizo sio vyama, tatizo waliopo ni baadhi ya watu waliopo.
Sina shida na vyama, sina shida na vyama. Vyama vinaongozwa na watu, vyama vinaongozwa na binadamu, lakini watu tunashindwa kuwaamini wanasiasa kwa sababu ya matendo yao. Watu unajua hamna namna ya kukwepa siasa, siasa ipo always, lakini sasa wanaosimama kwenye nafasi za kisiasa ndio wanaofanya watu tusiwaamini, tuone ni waongo, tuone siasa ni uongo, lakini siasa sio uongo.
Mm. Sasa mimi nakushukuru sana Mjini na mtazamaji, weka maoni yako hapo, unazungumziaje kipindi cha vijana?